Kata wataingia ukumbini.
Naitwa Angel Adam Simwanza, katibu wa UWT wilaya ya Bariadi. Nachukua fursa hii
Wenyekiti wa kata wa UWT wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na meza kuu, wajumbe wa baraza, wajumbe wa kamati za utekelezaji na wenyekiti wa kata na makatibu wao, naomba waingie ukumbini.
kuwawakilisha wanawake wa Bariadi. Sisi tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na nishati safi na salama ya kupikia. Kwa kifupi tu niseme mpango wa serikali ambao umekuwa na mikakati ya mwaka 2024 2034 ambapo mwanamke atanunua gesi kuanzia kiasi cha shilingi 1,000 hata kiasi cha shilingi 500 na kadhalika.
Lakini watu wengine naomba tukae tutulie, naomba tukae hapa hapa tutulie, utaratibu tutafuata. Lakini katibu wa UWT tawi la Sima au
Sisi tunaunga mkono kutokana na kwamba wanawake hawa kwa sasa wameelimika na wanatumia gesi kwa kiasi kikubwa.
mwenyekiti wa tawi la Sima UWT, naomba unisikilize vizuri.
Zaidi ya 50% wanawake wanatumia gesi.
Mwenyekiti wa UWT tawi la Sima, mwenyekiti wa UWT tawi la Sima, nenda kwa yule mama ukachukue shilingi 1,500 umpatie kadi yake na andike jina lako kadi ya UWT, umletee sasa hivi.
Wanawake sasa hivi wametoka katika matumizi ya kuni pamoja na mkaa, kutokana na kwamba wanawake wako bize katika shughuli za kujitafutia kipato na uchumi kiujumla. Kwa hiyo anapokuwa anarudi nyumbani anakuwa anatumia nishati safi na salama ili kuweza kuharakisha matumizi ya chakula.
Huyu hapo mama hapo.
Kwa hiyo tunamuunga sana mama mkono kwa sababu ameweza kutuletea njia mbadala na ya kuweza kurahisisha shughuli zetu na kuweza pia kuweka ndoa zetu salama.
Haya, wengine wote naomba tukae hapa hapa, tukaeni tutulie. Wengine tukaeni hapa hapa, Mwanamsomba, tukae tutulie.
Tunamuunga pia mama mkono azidi kuangalia na wanawake wa kijijini zaidi, na tuendelee kuwapa fursa za elimu ili waweze kuelewa matumizi mazuri ya hizi gesi ambazo ni nishati safi na salama.
Ninajua
Lakini sisi pia tunaunga mkono kwa wilaya ya Bariadi, tutaambatana kwa pamoja kwenda kutoa fursa hiyo ya elimu kwa wanawake hawa ili wasiweze kuchafua mazingira na kufanya uoto wa asili na pia kupata mazingira mazuri yenye hali ya hewa nzuri na kuweza kutumia nishati safi ya gesi ili kuweza kulinda ndoa zetu.
twende kamzi kidogo kidogo.
Na hii nishati safi ya gesi inatukinga na magonjwa mbalimbali kama vile upofu wa macho na magonjwa pia ya mapafu kutokana na ule moshi unaotokea kwenye vyanzo vya ukataji wa miti.
Naam, kamati ya vijana twende, naomba muende sasa, muda wa darasa, muda tunaangalia muda.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Mama Samia kwa sababu umetupa mwanga. Wewe ni mwanamke shujaa na jasiri. Tunasema asante sana na tuko tayari kukuunga mkono kwa ajili ya nishati safi ya gesi na salama.